Jina langu ni Mchungaji Michael Mlondakweli Kanju, Msaidizi wa Askofu Dayosisi ya Kaskazini Mashariki. Siku hii ya leo tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2024 tuko usharikani hapa Mlalo kwa ajili ya kumwakilisha Baba Askofu Mchungaji Daktari Safi Joseph Mbilu kwa ajili ya tendo la kupokea jengo hili lililotolewa kama sadaka na familia ndugu zetu wa Saguti. Saguti hawa ambao wana asili ya Mtae waliweza kuishi hapa Mlalo, kajenga jengo hili, lakini baada ya baba kuitwa mbinguni, watoto kwa nia moja wakaamua jengo hilo litoe katika kanisa. Sisi hatukushangaa sana kwa baada ya kusikia jambo hili, hasa ukizingatia tunamfahamu marehemu Mzee Saguti, moyo wake wa kujitoa na alivyolipenda kanisa, na hata watoto walivyotoa jengo hili, mwendelezo ule ule ambao baba alikuwa na moyo wa kanisa. Tunashukuru sana kwa ajili ya moyo huu wa kujitoa kwa ajili ya kanisa. Jengo hili tumesema ni sadaka, na kama ni sadaka ni ibada yao, na kama ni ibada Mungu atasikia na Mungu atawabariki kwa namna mbalimbali. Jambo kubwa tu la kusema ni kwa Kristo nao kuweza kuiga moyo huu kwa njia ya utoaji huu. Mungu ataendelea kuwabariki kwa wingi, kwa wingi na zaidi. Hii ni siri kubwa ambayo familia wameigundua, na sisi tunaendelea kuombea kwa Mungu. Mungu aendelee kuwazidishia, kuwapa maono, kufanyika ulinzi katika maisha yao. Jengo hili litaendelea kutumika kwa ajili ya matumizi ya kanisa kama walivyoomba, ili hata kwa njia hii tuendelee kuenzi kazi ya kina Saguti, lakini kwa kumtukuza Mungu.
Basi kwa niaba ya washarika wa usharika wa Mlalo lakini jimbo la Kaskazini, nipende kuishukuru familia ya kina Saguti kwa sadaka hii kubwa waliotoa kwa ajili ya kutoa nyumba hii itumike katika kazi za kanisa. Kwa kweli ni moyo wa upendo, moyo wa kujali na moyo wa utumishi vile vile, kuona kwamba watoe sadaka hii, watoe nyumba hii ili itumike katika kanisa ni chaguo walilolifikiri na kuona sawa. Labda wangeamua kufanya chochote, wangeamua kuiweka popote, lakini wameona vema kwamba basi wao wapishe nyumba hii itumike katika kanisa. Na sisi kwa kweli kama wana kanisa, wanajumuiya ya Mlalo na dayosisi kwa ujumla, nipende kushukuru sana kwa jambo hili kubwa. Nyumba hii ni nzuri, nyumba hii ni kubwa, nyumba hii ni ya viwango. Tumeonyeshwa hata vyumba vyake, ina vitanda, kabati na vyombo vingine. Kwa hivyo ni nyumba yenye thamani, lakini iliyojaa thamani mbalimbali ambazo pia zinaweza kutumika. Na kwa dhamira yao njema kwamba nyumba hii imewekwa itumike kwa ajili ya wageni, na Mlalo ni mahali ambapo wanafika wageni kutoka maeneo mbalimbali. Tunashukuru kwa sababu ni sehemu ya utumishi, na sisi tumepata nafasi hiyo pia. Wageni wakija, maanake hatutahangaika, hata wakija wengi kwa namna gani, kwa ukubwa wa nyumba na vyumba vyake tunaweza tukaweka na kuweza kuwatunza wageni kwa muda watakao kuja na wakapumzika na kuondoka kwa furaha. Niendelee kwa kweli kushukuru sana na hata kuendelea kuweka mwaliko kwa washarika wengine na watu wengine kwamba hili jambo la baraka, watu wamebarikiwa kwa vitu mbalimbali na wangeweza pia kufanya vitu vingi zaidi, sio tu nyumba. Kila kitu ambacho mtu amebarikiwa na anaona vema kukitoa kwa ajili ya kanisa angeweza kufanya hivyo. Kwa hiyo niendelee kutoa mwaliko pia, watu wengine pia wakisikia, wakiona, waendelee kujifunza na kufanya vivi hivi, kwa sababu unapotoa kwa ajili ya kanisa, Mungu naye hawezi kukuacha wala kukupungukia. Na pale unapotoa ndipo anapoendelea kuzidisha na kuweka baraka. Na ndivyo tunavyoomba hata kwa Mungu, familia hii iendelee kubarikiwa katika shughuli zao, katika kazi zao, katika mipango yao, wasione kupungukiwa, lakini neema hii kubwa ya Mungu ikaendelee kuwakalia, kawafunike wao na familia zao, ikawafunike wao na watoto wao, kawafunike wao na uzao wao, ili hata uzao na uzao wanapokuwa na kusikia habari hizi wakaendelee kukutukuza wewe Mungu, wakaendelee kulitaja jina la Mungu, na watu wengine pia wakaone utukufu huu. Nitumie nafasi hii kuwakaribisha sana Mlalo Na wengine wote ambao Mungu anawagusa katika kutoa sadaka zao kwa Bwana waendelee kufanya hivyo, na Mungu hatawaacha wala hatawapungukia.
Mimi ni Dr. Grace Saguti, ni mtoto wa Mzee Lawrence Saguti. Mzee Lawrence Saguti ni mwenyeji wa kutoka Mtae, lakini alioa Mlalo, na mama yetu alikuwa anaitwa Catherine Kaniki ambaye ni mwenyeji wa hapa Mlalo. Mnapo mwaka 2005 walinunua sehemu hii kama mahali pa kujenga, mahali watakapokuwa wanafikia huku Mlalo, na hii ilitokana na kwamba dada yake mama Mwitango Mkagulo ambaye alifariki mwaka 2006, alipofariki wakaona wanahitaji kupata mahali pa kufikia kwa sababu siku zote walikuwa wanafikia kwa mama mkubwa. Kwa hiyo mchakato wa ujenzi ukaanza na mpaka mwaka 2007 na 8 nyumba ikawa imekamilika, tukawa na mji hapa Mlalo kwa ajili ya kufikia tunapokuja kusalimia ndugu Mlalo. Bahati mbaya mama alifariki mwaka 2009 na baba alikuwa ni mtu mzima, na takriban miaka 4 iliyopita alikuwa hana nguvu ya kuja mpaka Mlalo. Tulikuwa ni watoto tu, kwa nafasi ndogo tulio nayo na majukumu ndio tulikuwa tunapanda kuja Mlalo kusalimia kukiwa na matukio ya ndugu. Baba mwaka jana 2003 April tarehe 17, na yeye Mungu alimuita, alipotwaliwa akatuachia majukumu ya kusimamia sehemu zake na mali zake ikiwemo hii nyumba ya hapa Mlalo. Kwa ujumla wetu watoto wote tulikaa na kufanya tathmini, maana wote tuna miji yetu na pia familia na majukumu ya kutunza miji yote hii inakuwa ni migumu kwa kila mwaka, kila wakati. Kwa hiyo tulipotathmini na kujadili mambo mengi, tukaamua kwa kukumbuka ukarimu wa wazazi wetu na hasa kipekee bibi yetu aliyekuwa anaitwa Yohebeti, aliyekuwa anaishi hapa Mlalo miaka hiyo ya nyuma mpaka sisi tulipokuwa wakubwa tunamfahamu. Alikuwa ni mkarimu sana, na tuna historia ya kwamba akiwa mjane akitoka kanisani alikuwa anaita wachungaji wanafunzi waliokuwa wanasoma Lwandai akiwakaribisha nyumbani kwake kwa ajili ya chakula. Mama alisema wakati mwingine tunatoka nyumbani hatujui hata kama tuna mboga, lakini bibi alikuwa anakarimu wachungaji wanafunzi kwa chakula pale nyumbani kwake. Tumeona tuenzi hiyo mbegu ambayo imo ndani mwetu kwa kutoa nyumba hii kama nyumba ya wageni hapa Mlalo kwa kanisa na hasa dayosisi nzima. Na sisi pia tukifika tutakuwa ni wageni wa dayosisi katika nyumba hii. Kwa tunamshukuru Mungu tulipokuwa na kusudio hilo, tulipolipeleka kwa Baba Askofu na uongozi mzima walilitathmini, wakalikubali na wakatupa miongozo ya kufuata ili tuweze kukabidhiana kisheria, na leo hii ya tarehe 9 mwezi wa 8 imetimia. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa ajili hii na tunaendelea kumwomba Mungu aendelee kuipokea sadaka yetu. Mungu wetu ni Mungu wa upendo, ni Mungu anayefadhili, na amesema amekuja ili kutuonyesha ufalme wake hapa duniani, na hata tunaposali tunauita ufalme wake hapa duniani kama kule mbinguni. Kwa hiyo akitupa uwezo wa kuweza kuonyesha upendo huu na ufalme wake hapa duniani kwa kazi za mikono yetu, ni vyema tukazionyesha ili watu waendelee kumjua Mungu wetu kwamba ni Mungu mkuu na ni Mungu anayefadhili. Kwa hiyo na sisi, kwa sababu alituumba kwa mfano wake na tabia yake, tuwe na hii tabia ya kufadhili na kutoa ili watu wengine waendelee kuona ukuu wa Mungu katika maisha yetu.